Si miss. Unajua nikwambie kitu, kuna watu wa kuwamiss. Mimi leo sikufichi. Nikiachana na Director Gumbo kabisa, yani umejua kwamba nani Tabu kaachana na Director Gumbo. Yani na ili watu walijue nawaambia. Yani wakijua Tabu ameachana na Director Gumbo, mimi nitamisi mara 200 na nitaendelea kufanya naye kazi. Yani hata kwa magoti, hata kumtumia message, hata kama nikamwambia mimi nimemkwaza au yeye amenikwaza, bado tutakuwa tupo kwenye mapenzi, lakini tutaendelea kufanya kazi. Lakini sio shemeji wa kitongoji.
Utofauti wa Alex na shemeji.
Roho mbaya, roho mbaya nzuri. Mimi na roho nzuri sana. Sasa mwanamume kuwa na roho mbaya, upende ndugu, upende rafiki, upende nani, alafu baadaye hao ambao huwapendi ukija kuwaacha wewe unakuwa nao. Sasa hiyo unajiuliza hii ni akili au nini?
Kwani nini kilitokea hasa kati yako wewe na Alex?
Yaani kutokea kwa kuachana kawaida, unajua kwenye mapenzi, unajua kuna mtu mwingine huwezi sababu ziko nyingi.
Mpaka mkaachana.
Hata huko nyuma tumeshagombana tukaachana, kwa hiyo sababu huwezi kusema sababu gani.
Moja.
Unajua muda ukishafika tu moyo umekinai, moyo umechoka, mauzi mengi, moyo unaona unaenda mbio tu ukiwa na mwenzio unajisikia kukasirika muda wote, kuna muda unasema basi. Kwa hiyo na ndio maana uliniona hata nilivyoachana naye, sikuwahi kwenda kwenye TV, sijawahi kwenda wapi, japo yeye alienda akatukana, akanitoa akili, alifanya kila kitu. Nilikiona, sio kama sikukiona, nilikiona, lakini sikuwahi kuzungumza kokote. Ndio kwanza nazungumza hapa. Lakini mimi lile sikujali, nilisema niliyataka mwenyewe. Niliyataka na nimeyapokea. Kwa hiyo mwacha nitoe akili, mwache nini. Aliniambia mimi no brain, aliniambia afu no brain nikavaa shati, anaenda kwenye interview amevaa shati nilomnunulia birthday ya mwaka jana. Niliona message pale ndio maana naizungumzia. Kavua shati ile kwanza afu ndo mseme Tabu, vaa shati jipya. Niliipenda ile. Yaani mtu alinisaidia. Nilivyoona ile comment nilisema asante Mungu.
Haujamtuma kweli?
Mimi sina muda huo. Kwanza mwenyewe ananijua. Hata yeye mwenyewe ananijua. Mimi sio mtu wa kushika simu. Mimi lakini simu yangu mimi masaa 24 anayo. Sijui anachezea kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na uwezi amini mpaka nilivyoachana naye na nimeondoka. Mimi alinihaki kwenye account. Yaani mimi ndo nimemtoa, nimemtambulisha kwa watu, lakini account yangu akaichukua. Kuanzia ya YouTube mpaka ya nini Insta.
Mpaka YouTube.
Kupenda huko tunapambana na basi chukua baby. Password hii hapo. Nimejifunza kitu. Mama nga ameondoka kaondoka naye. Kaniacha mimi nyumbani nalia, alionifanyia nalia account yangu. Yaani mimi kwa of course alikuwa anataka nisiwe tena Tabu. Lakini Mungu akisema yes, yes. Mimi sanaa yangu nimeipigania muda mrefu sana mdogo wangu. Muda. Nikikusimulia huwezi kumaliza. Nimepitia kila aina visanga. Wasanii wakubwa unawajua wewe, mimi nishakutana nao. Mimi na baba pale Mtwara ndo dustbin lao, wanakuja wanakula wanaondoka. Lakini nasema yes, kuna siku nitafika sehemu. Sijawahi kuwazungumzia vibaya wala nini. Kwa hiyo hata hichi leo unakuwa na mtu, ina maana sina mazuri ambayo niliyafanya. Sikuwa na mazuri ambayo niliyafanya.
Usilie. Na usilie.
Sijataka kuongea. Na ndio maana nilikaa kimya muda mrefu sana. Alafu mimi sio yule nikiachana na mtu nasema hapana. Hata jana nilikuwa nimenaimba tu nyimbo yangu nimeachwa, nikamtagi pale mume wangu, umemaliza mwendo. Najua watu ndio wanachokitaka. Lakini mimi sijaachana mume wangu naye na yuko nyumbani kwangu. Hapa nimechelewa nawaambia ninataka nikampikia mume wangu.
Ndio.
Na nimekwambia nataka nikampikie mume wangu. Mimi sijaachana na mume wangu. Kwa hiyo kuna wakati unajiuliza hakuna mazuri. Mpaka familia yake inajua mimi mazuri gani ambayo nilikuwa nayafanya. Ana kaka yake alikuwa anaumwa amefariki. Yule kaka mimi na asilimia 55 mimi nimemuuguza. Gari yangu na ondoka inaenda huko na paki vyakula. Mimi napanda Bolt, upendo tu. Nimemfungulia duka Kariakoo, kafanya anapofanya, kafunga kafilisi. Anaondoka, nimemtafutia followers, afu ananiakia account. Huyo ni mwanamume sahihi? Huyo ni mwanamume bora? Kwani hakuna magomvi? Kwani watu hawaachani? Kosa kukupa upendo, kukupa password yangu nini? Basi unaondoka, unajua kuna kitu kizuri tu unakaa na mwenzio unamwambia mimi naondoka nisije baadaye ikawa lawama. Badilisha password, mimi naondoka zangu. Ni kitu kizuri sana. Ili isiwe lawama. Ikitokea niseme mbona alishanibadilishia. Si unanielewa ninachokiongea? Lakini mtu ambaye sitaki hata kumuona. Sitaki kumuona, lakini kwa sababu Watanzania tuna kitu kimoja, tuna adabu na heshima. Siwezi kusema hata nikimuona nisimsalimie, nitamsalimia.
Kwa namna moja ama nyingine. Mimi sina kinyongo hicho. Yeye alitaka nipotee, lakini Mungu bado. Bado nasonga na naona nafanya kazi zangu. Mimi ni MC, mchekeshaji na kila kitu. Na sijawahi kukata tamaa katika maisha haya. Yaani hata kama huko huko najipanga kukatisha tamaa, mimi sijawahi kukata tamaa. Na hilo unaliona.
Ndio.
Sijawahi mimi kupoa, sijawahi kushuka. Yaani kwanza mimi sana yangu si kurupuki. Mimi muda wote tunaifanya. Nani anataka kunirudisha nyuma? Kama Mungu ameshaniambia sasa ondoka. Nimeitafuta huko nyuma, mbona sijaipata? Mungu kaniambia sasa hivi ndo wakati wako. Eti leo mtu ananichukulia maisha yangu niliyopambania muda mrefu. Si unanielewa vizuri? Lakini sio huyu niliokuwa naye sasa. Shida zipo, matatizo yapo, niongee ukweli. Vitu vidogo dogo vipo, lakini ni mtu ambaye anajali. Na ndo alisimama na mimi wakati akaunti inaondoka mpaka kuirudisha. Yeye Director Gumbo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenitengenezea maisha mengine, yani akiniona hata na huzuni hataki. Yani kanifanya nimekuwa na furaha.
Ndio.
Hata kama tutaachana kesho kesho kutwa, mimi nampa maua yake ule dogo. Kitu ambacho mimi napenda vijana, kwa hiyo hata wakinikafini utumbo wa mavi fresh tu. Lakini sio kwamba ni kosa kupenda vijana au ni kosa kuishi na kijana. Umeelewa vizuri? Ni upendo tu. Moyo wangu hutaki babu, sasa nifanyaje?
Moyo wako umekataa vibabu.
Havitaki kabisa. Huu mwili sijui kibabu alipanda mwaka gani, mimi sijui.
Pole kwanza na changamoto. Na hapo kwenye biashara ulisema kwenye Kariakoo, nakumbuka kulikuwa na biashara ya mapochi Kariakoo.
Ya mapochi. Hata nani anajua. Lakini anajua.
Kwa hiyo ile biashara ulifungua wewe?
Mimi nimempa mtaji, nimelipia frame, kila kitu, mimi kila kitu.
Na ilikuwa ni duka ambalo kubwa linaenda
kabisa. Mimi natangaza mapochi, naendesha baskeli, watoto mlikuwa mnaniona. Nimepigania kuipromote na kila Jumapili nilikuwa natoka naenda. Afu uliza Jumapili gari ikatangulia nayo, mimi natoka na bajaji au bodaboda ndo naenda Kariakoo namkuta. Upendo gani binadamu anautaka?
Yaani ile kunaenda na gari la kwako alafu unaenda
kabisa. Mimi na kodi bodaboda au bajaji ndo naenda Kariakoo. Labda yeye anaenda asubuhi, mimi namkuta saa 8. Na gari amepaki tu liko nini limekaa, mimi naenda na usafiri. Alikuwa anataka kitu gani? Lakini sio risk. Wanasema huwezi kubadilisha nyekundu ikawa njano. Si unanielewa vizuri? Mwisho wa siku ni maisha.
Biashara ilikuwa inaendelea vipi? Inaendelea
vizuri. Tulipata wateja Kenya, si wapi? Tulipata yani hivyo.
Kwa hiyo akaenda kuifunga ikawa.
Mimi mpaka marafiki zake wanamtoa akili, aliokuwa nao kwa Kariakoo. Wote wanamtoa akili. Sije kuongea hata siku moja. Yaani ajue hilo kama ataiona interview, mpaka marafiki zake anawajua marafiki zake wanamtoa akili. Lakini sije kuongea sehemu nyingine yote. Na sitaki kuongea. Haya, mwisho wa siku ni mapenzi. Lakini mapenzi mnavyoachana sio kuumizana. Kuna mazuri huko nyuma, uliumwa wewe nikakusaidia. Eh? Nilikupikia, kama ningekuwa sikutaki ningekutilia sumu. Si unaelewa vizuri? Mbona nilikuacha mpaka tunaachana uko hai? Hujawahi kujiuliza? Lakini leo unaachana na mtu anasahau mazuri yote. Anachukua labda baya moja labda nalo kwenye moyo wake. Mimi sijui. Siwezi kumpenda. Nitamwona kama Mtanzania mwenzangu, binadamu mwenzangu. Basi niongee tu ukweli. Mimi na roho nzuri sana. Walionizunguka watu wote wanajua. Mimi sio mkorofi, mimi sio mgomvi. Yaani wewe utanengeneka wewe tu gombana na mimi, lakini mimi sigombani na wewe. Na umeniona mimi sina rafiki. Superstar, sina rafiki nani. Yaani wakiniita ukikutana nao mimi nakutana kwenye kazi tu. Sijui unaelewa vizuri. Na hivi nikiwaona labda nawatania, labda kufanya fanya vitu vile ninavyowatania na waposti, ndio maisha yangu. Lakini sina rafiki kwamba nina rafiki star mimi kwamba hata na shida 5,000 naomba 5,000 sina. Napambana mwenyewe, nafanya mwenyewe au watu wangu wa kawaida, nimemaliza.
Pole sana kwa changamoto.
Asante.
Na hapa hapa nakumbuka kipindi ambapo mmeachana sasa na Alex. Ni trend sana ikawa huko mitandaoni. Na kulikuwa na mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi kuchekesha. Na hisi alikuwa boss Kichefchef anaitwa. Na alikuwa rafiki yako, ya alikuwa sana upande wako. Lakini pale mlipoachana na Alex akawa anaonekana,
Si ndio maana nimekuambia watu hao ambao walikuwa wanasema yeye hawataki. Nilivyoachana na mimi yeye ndo akawa marafiki zake. Apendi watu, apendi ndugu, apendi rafiki. Nilivyoachana na mimi tu wote.
Na akaona, yani akaona mpaka wengine niliokuwa nao nisiwategemea, kawatumia wote, nendeni kule wananichunguza, nendeni kule wananichunguza, nendeni. Mwisho wa siku Mungu anakuonyesha kama anakupenda, kama safari yako bado inatakiwa kwenda, Mungu lazima akuonyeshe. Nimemuonyesha wote na wote nikapiga block. Mimi sasa hivi wananipigia wananitamani, mimi naitwa fulani ndo nani, nilifanyia kichekesho cha wapi? Sijui nakaa sijui nani wapi huko, mbona mimi sikujui. Nga